Shukrani sana mfuatiliaji na mtazamaji wa Extra Online TV. Hakikisha umesubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia wewe ambaye tayari umeshasubscribe niseme shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia kila wakati kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter unaweza nicheki kwa kupitia hapo kwa kujieleza maoni yako pamoja na ushauri mbalimbali. Kubwa zaidi ni kocha wa viungo wa klabu ya Simba Adel Zrane, raia wa Tunisia, ameweka wazi kuwa kama itatokea kukawa na ulazima wa viungo wao wawili wa klabu hiyo ambao ni Jonas Mkude na Ibrahim Ajibu kuondoka kikosini hapo, basi anatamani kuona wakisajiliwa na timu kubwa kama Yanga. Mkude anatajwa kuwa kwenye rada ya Yanga huku Ajibu mkataba wake na Simba ukitarajiwa kufika ukingoni mwishoni mwa msimu huu, na kumekuwa na taarifa kuwa wachezaji hao wanahitajika na mahasimu wa Simba Yanga, ambapo tayari inaelezwa wachezaji hao wamesaini mikataba ya awali. Akizungumza na Extra Online TV, kocha Zrane amesema kuwa nimekuwa nikisikia taarifa nyingi kuwahusu wachezaji wetu Ajibu pamoja na Mkude ambao wanatajwa kuwa kwenye uwezekano wa kujiunga na Yanga. Unajua suala la usajili haliko kwenye mikono yetu, sisi tunatoa mapendekezo alafu ni uongozi na mchezaji husika ndio hufanya maamuzi. Mkude na Ajibu wote ni wachezaji wazuri, na kama itatokea kuwa kweli wanaondoka basi ningefurahi kuona wanakwenda katika timu kubwa kama Yanga ili wazidi kukuza viwango vyao kupitia ushindani uliopo kwenye hizi timu mbili kubwa. Kama kocha nisingependa kuona mchezaji yeyote anaondoka Simba, lakini kuna wakati unafika inawezekana kufanya hivyo kwa kuwa na faida kwa Simba au kuona faida kwa Simba. Hivyo nawatakia kila laheri wale watakaoondoka, naamini watafanya vizuri huko waendako, inawezekana wakarejea tena katika klabu ya Simba. Hayo yalikuwa ni maneno ya kocha wa viungo katika klabu ya Simba Adel Zrane wakati akizungumza na Extra Online TV kwa ajili ya kutufahamisha kuhusiana na sakata zima la Jonas Mkude pamoja na Ibrahim Ajibu, huku akitoa matamanio yake ya kwenda kuwaona wachezaji hao katika klabu ya Yanga kucheza ili kuendelea kukuza kipaji chao. Maoni yako ni yapi? Mtazamo wako ni upi? Tuandikie hapo, sisi tunaweza kupita nao muda wowote wakati wowote kwa ajili ya kusoma komenti yako. Lakini nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe kufanya hivyo kwa ajili ya kuendelea kuzipata taarifa zetu mbalimbali Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Lulu Jafar. Basi hapo tutaweza kujuzana masuala mengi mengi yanayohusiana na Extra Online TV.